Uthaminishaji wa dhahabu hizi umefanywa, umefikia vipande 28, umeonyesha kuwa dhahabu hiyo ina uzito wa kilogramu 1.0873 ikiwa na thamani ya shilingi milioni 142.229, mrahaba ikiwa milioni 8.533, ada ya ukaguzi milioni 1.426, kodi ya huduma 426,687 na senti 96, kodi ya zuio milioni 2,844,586.38, hivyo kupelekea upotevu wa kodi ya serikali jumla milioni 13,231,000 na upotevu wa takwimu halisi ya uzalishaji wa madini ya dhahabu kwenye masoko yetu ya madini yaliyoko ndani ya mkoa wetu wa Mbeya wa madini. Watuhumiwa wote wanashikiliwa kituo cha polisi Mbeya na wamefunguliwa jalada la kesi, jalada la uchunguzi namba MBE stroke IR stroke 5162 stroke 2023 kwa mahojiano zaidi.
Sasa napenda nitoe rai kwa wachimbaji wadogo wakae wakijua kwamba Mbeya iko imara, iko imara mno. Na mimi mwenyekiti wangu ameniambia kwamba uwaambie kwamba watu waache kutorosha madini, vinginevyo kila atakayekuwa anatorosha madini ataishia kukamatwa, kwa sababu Mbeya na Chunya ni baba mmoja mama mmoja, maana baba yetu ni huyo hapa. Sasa wewe unatorosha, unakuja unaleta huku unajificha, mwisho wa siku umeshakamatwa. Mwisho unaanza kuongea kwamba maafisa madini wa Mbeya ni wabaya, maafisa madini wa wapi. Mimi nikupongeze sana afisa madini, tutatoa ushirikiano mkubwa sana kwako na mkuu wa mkoa, tuko karibu sana na wewe, tutatoa ushirikiano mkubwa ili wanaotorosha madini, pengine haya tumekamata ni kidogo sana, yapo yanayotoroshwa kwa wingi. Sasa ni ngumu wote, hata nyie waandishi wa habari tunaomba msaada kwenu, mtusaidie kuwakamata watu kama hawa.
Samia Suluhu Hassan imetoa mazingira wezeshi na rafiki hasa kwa wachimbaji na kutoa kodi ambazo zinalipika huku ikihakikisha kwamba wachimbaji wanapata pia faida. Kwa kumekuwa na changamoto ambazo zinajitokeza za baadhi sasa ya wachimbaji au wafanyabiashara ya madini kuto kufuata taratibu hizi. Sisi kama ofisi tutumie muda huu au tutoe rai kwa wachimbaji. Gharama za uwekezaji ziko wazi, zinafahamika, serikali inafahamu, lakini pia hata wachimbaji wanafahamu kwamba wanapolipa hizi kodi zote za serikali bado wanaweza kupata faida. Tutoe rai waache vitendo vya kufanya utoroshaji wa madini, kwa sababu sasa hivi serikali imewawezesha Watanzania wengi kushiriki uchumi wa madini. Kama mnavyofahamu, sasa hivi waziri wetu wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde anasema, ameleta kauli mbiu inayosema madini ni maisha na utajiri.